And she ain't they that flashing light, you know what I'm saying?
Sikia. Fun.
Lazima ipite kidogo kwanza hata limetoka kuwaka.
Eh. Furi furi dance, furi furi dance.
Oh, dance, dance.
Eh, furi furi dance, furi furi dance. Eh, my life I give it to you.
Furi furi. Furi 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 furi. I give you to.
Mading dang, ding dang, ding dang, what you saying?
Ayo sasa walitesa hizo enzi. Lakini hizi si ding dang.
This is mading dang lakini kiplani.
Bra, ding dang zilikuwa ma Ray-Bans. Kwani kumbuki ma Ray-Bans kakaangu?
Unasemaje? Ah, sikumbuki mareiba.
Waniangusha baba.
Nakuangusha vipi?
Ma Ray-Bans by this is my evolve.
Zile vlog.
Enzi za mastanas kulikuwa na zingine masheriff. Unakumbuka masheriff?
Nakuonyesha vizuri sana.
Masheriff pia zilidai.
Sidai lakini bado kulikuwa na zile bado zile za round hivi zilikuwa toka
Lakini si wasi wengi walikuwa wanatambua masheriff. Ma stupid, tulikuwa tunaziita ma stupid. Maudi walikuwa wanazipenda.
ma stupid boy
Woo! Alafu pia enzi za Mangepa.
Magepa.
Unakumbuka Mangepa?
Lakini mimi na feel Ngepe imeharibia sie shughuli, imeharibia shughuli ya sie huku nje mbaya sana.
Mangepa. Mi Ngepa kwanza zio ni nice bro.
Vibaya sana.
Zile unaona zile za wasapere mama kanga. Zile zinakwanga sijui zimepigwa pasi hivi.
Lakini
Naonanga Njugush hupenda kuzivaa.
kwanza inakuwa specific, inakuwa specific kwa madonda wa Kikuyu.
What's up?
Unajua lakini hizo kwa komba zinapigwa komba hizo inakuwa pasi fulani.
Oh, nilikuwa nashangaa kwani wazungu wa gani hupiga hizo vitu pasi.
Haya hapana. Kichwa zinakuwa extended unapata donda. Nipe bao hapo.
Ah, hizo mangepa zilimaliza.
Lakini hey manze, welcome to our new podcast manze.
Welcome, welcome ati tuone.
Oh,
Oh, SANAA Podcast manze, SANAA Podcast.
SANAA Podcast manze. Tumesahau kumbe.
Ah, si wasanii bana nawaletea.
Did you see what I done?
Nawaletea bana. Ah.
Did you see what I done coming
Came in an orange one.
left in a white one?
Marched in an orange one.
Yo man, medunga shana sana hapa hivi.
Manze.
Unacheki.
Wamulikie, wamulikie pamba kaka, wamulikie.
We there, we there.
Yeah, wamulikie.
Tupanzi hapo umeelewa? Na bado leo ndo shule ya TZ, umeelewa?
Manze, tumekuwa TZ. Big shout out to very beautiful country.
Tunafaa tupigie review ingine moja sana. Big shout out to our neighbors, to akina Mama Suluhu.
Mama Suluhu.
Mama Suluhu alamba
Alambwa Isragu.
alamba Isirado, umeelewa?
Ah, TZ mnalambura.
Bana, hadi mimi nilikuwa nachikiaje kila mtu kwa tuktuk ameandika ati Mama Suluhu tukupenda.
Mama Suluhu twakupenda, huku Arusha twakupenda.
Arusha tukupenda.
Enyi wase mmeingiziwa baridi aje, mmeuziwa uoga.
Mexia hadi mechiki recently huyo ni swao. Speaking of that, huyu ni wao huyo kompyuta wa ni Mama Suluhu ameshikwa saa anafaa ahangiwe kitu ya kwanza ati penalty by death.
God damn, anafanya yo, unasema nini?
Walai, you know tuna trend hizi man, my niggas.
Sa TZ ni katu Uganda.
NK Uganda man, Mama Suluhu
Wa TZ mwache ufala mchangamke.
bana.
Tunaona Kenya hataki ujinga.
Hataki ujinga tuna
Gava ikileta ufala mnachemka.
tunachemuka nao. Chemuka nao.
Chemkeni bana, acheni ujinga bana.
Anguka nao.
Ai, si poa by the way.
Lakini nilikuwa nabongelea kulambula Isrado.
Unalambula Israel. Si tukia kulambula Isradu man.
Wanalambula Isrado huko na lick asses. The licking asses manze. Kila mahali ni alafu ulikuwa chiki tupate narusha tunapata hizo mabana. Unajua bana ni nini?
Oh, Vibanzi.
Hizo vibanzi. Ati Marusha
Vibanzi kaka. Mama Suluhu kaleta mashini za agriculture.
kaleta mashini. Sasa chacha.
Mama Suluhu kazidi. Ah, wana lampa. Yaani hakuna sense kwa hiyo politics yao.
Manze hakuna sense kwa hiyo shit manze juu
Wase wana kwa manipulated hata more than us Kenyans manze, it's so sad.
manze. Lakini si mimi nilinotice Kenya tuko na freedom walai. Huko hivyo it's either you respect the law or you pay the hongo.
Manze ama you die.
Ati huko Kenya you pay the hongo, huko you die. You either you respect the law or you pay the hongo.
Ama unaekwa ndani manze.
Huko hakuna cha kupay hongo.
Alafu bro, makara wa TZ wanavaa white.
I'm saying ai lazima ukuwe discipline.
Ama sijui hao ni makara wa traffic ama ni nini.
Walai mi toka high school pale mi siwezi basi fanya kazi karao kwa TZ.
Nakumbuka high school unasukuma.
Juu mi nilikuwa napiga na shati na nguo.
Unaoshanga kola.
Ushakola kila time.
God damn.
Ilikuwa crazy wazee.
Makara wa TZ wanavaa white, imagine white.
Whatever white wazee. White. White imagine head to toe.
Head to toe, head to toe, hadi gumboots.
Alafu nasikia wakubali hongo.
Big shout out. Makara wa TZ lazima ukuwe msafi.
Alafu nilikuwa nasikia ile ukubali hongo pia.
Yeah, kubali hongo. But then DC hatujui tulifika huko aje.
Sisi ni wajanja. Hebu endo watch, subscribe to that Thing, you know what I'm saying?
Choche na Sans.
Yeah, man.
Choche na Sans, man.
Choche na Sons, Choche na Sons, Choche.
I like
Kwanza nafaa nitafute hebu mtu ani link up na msanii nataka ni record hiyo Choche na Sons, Choche na Sons.
Doba. Unataka kulinka pia na msanii na mimi msanii kaka, ushasahau bana ukakaangu ashani.
Oh. Ah, ndugu yangu sawa ni msanii lakini
Wewe vile mimi msanii bana, nafaa niingie studio this year ni wadrop mabomu yani.
mabombo clat.
Mabomu.
Lakini wewe
Tangu niende MTZ najifeel kama MTZ. Unasikia hadi shanga nilipata huko, niambie kaka.
lakini TZ mi bado ilipata TZ.
Nisema kachoti.
Unachikia Kenya, bado nikapata huko Kenya, nikapata TZ. Oh, sure ulipata nini kwa TZ?
Pia mimi niliwa hii.
Na accessory moja safi hapo hivyo.
Manze si sahi wa Tanzania sisi.
Ilikuwa mimi nakumbuka ilikuwa 50 or 50 bob, alafu tukabaina for so maybe.
Tunakubalika, tunaheshimika.
Sasa ilikuwa punch $500.
Msiki kwanza vile ni hatari, shanga moja hatari.
$500. Ashanga moja hatari.
Endeni msubscribe pale.
Mkacheki.
Subscribe-uni pale Choche na Sans.
So nilikubamba kuhusu TZ mwanangu.
TZ yani walishangaza kaka, walishangaza yani.
Au shangaza nini nayo?
Jamaa wako tofauti nasi.
Ah. Ah, nasi kubaki ushaanza kuongea wao pia nayo.
Wako tofauti ni bana, yani wali ni influence yani.
Sasa mimi kitu fani mimi tu ilibamba na wa TZ wanakujua kama ni Mkenya.
Nikubalie bana kaka, nikubalie.
Juu sisi tuliingia na gari tunaenda Arusha, alafu tuko na kiziwi. Alikuwa kipofu.
Alikuwa kipofu kweli?
Alikuwa kipofu, hakuwa anaona.
Oh, tukitoka hiyo ni tukitoka Namanga tukienda Arusha. Bana, nalikuwa napiga story na huyo dere.
Bali kaa mtaa wote. Sasa alikuwa tuambiaje?
Anamwambia ati ilikuwa ngaje hiyo story alisema ati nilijua nyinyi si wa nyinyi wa Nairobi eh.
Oh, Kenya, sasa alituulizaje?
Oh, ni wewe ndo alikuwa anachapia na wewe?
Alikuwa bonga naye, alikuwa anachapa naye, nataka kuongea Kiswahili kaya akaniambia, "Wewe si MTZ.
We ni Mkenya wewe.
Wewe ni Mkenya." Nikamwambia, "Ada, wewe ni kipofu lakini unaona.
Na ni kipofu bana.
Kipofu lakini unaona mimi MTZ."
Ashaambia huyu kaka bana, wewe Kiswahili yako ni ya Kenya, wewe ni Mkenya wewe.
Sasa Kiswahili yako ni Mkenya wewe. Nikamwambia tulia wewe, tunafika Arusha
Bana, sasa hatuna mapasipoti.
Morogoro. Sa ilikuwa crazy lakini tulilala Namanga hiyo yote tulifika tulimesha tumelala Namanga.
Aya, ilikuwa gani? Manze, Namanga NTZ is a very beautiful country manze.
Is a beautiful country. Tulimesha tumelala Namanga kwanza, tulifika side nyingine tukalala tukalipa sijui $400 za hoteli.
God damn. Manze.
Tukalala kwa hoteli, tukalala hoteli vizuri, tuka make hiyo day tuka make sure tume survey, tumetembea Namanga town karibu na Nduthi.
Kiasi kiasi yani.
Tumetembea Nduthi, tumeenda kwa Boesa.
Nice. Alafu manduthi za TZ man.
Man, it's legit crazy.
Sasa hawajatambua maboksa ka sisi.
As like yo manze
Nilikuwa nawaambia maboksa ni hatari.
boxer hatari
Wa Kenya, manduthi za Kenya pia ziuchachisha.
vibaya sana, lakini mimi nilikuwa nachikiaje,
Ai! Mimi nitaanza kupimp manduthi, unasemaje bro?
unachikizwa ndo za nini za TZ ziko na 180 cc, umeelewa?
Hiyo pia ni ya kinyama bro.
Hiyo ndio tuna differentiate na ina kinyama olewa. Kwanza hiyo ukipeleka hivi tulikuwa tunafaa
Ma 12 o'clock boys.
to discover adventure fulani ya Sunday, lakini tulipea Arusha.
Nafaa mlete
Hebu make sure ume follow hii story.
Subscribe Choche.
Hebu subscribe kwanza. Nasikia story vile ili happen.
Kituramba bana kaka.
Kitu turamba. Huko si kwa watu wa fara.
Pia usikue fala by the way ukitravel travel.
So mimi kitu
Nilikuwa naambia bro couch surfing bro. Tupigange tu couch surfing.
couch surfing. Lakini mimi nilitaka kufika TZ Q Jambaz.
Kinyama.
Q Jambaz, no one can see me. No one can see me. You know what I'm saying? Liko na nifikie no one can see me, you know what I'm saying? Sa lakini kumbe no one can see me. Watu wanatumia dumba huko.
Na vijana huko hivyo
Watu wanatumia dumba.
tufanyiwa tuwapigie story ama tudenge bana.
There was someone who sold me in a dumba shit in Tanzania. I was entering territory, so I was discovering something.
Bana tulitokwa mihela.
So what's up? Tutoka Vihera.
Trip yetu ilikuwa cut short, very short, lakini acha tutaambia at the end of this podcast.
Very short. Yeah, man.
Sasa mimi kitu bro nataka tu review yani. Nilishanga huko TZ, yani TZ Ma Wines and Spirits ni duka.
Yeah. Manze. Ni duka.
Unaona duka inauza
Una imagine msee anauza ati ndio anauza nini anauza konyagi hapo. Serengeti.
nini nini nini, alafu unga, chapati, tu sweets, duka ya kawaida.
Na unga, chapati, ma sweets, yani Haya, lakini imagine kitu fanya hatuku record hiyo kitu.
Wanauza pombe.
Juu tuliona wanda zingine zenye tu hatukuwa expect bado pia.
Manze. Shit. Kuna vitu zingine lakini wa subscribe tuliwatch.
Baya tuliwatch. Sa tumeingia hivyo Arusha, ilikuwa saa 1 usiku. Tumeingia hivyo Arusha. Tukatafuta place, tukabadilisha do kwanza, tukatona M-Pesa hapo hivyo. Ukivuka side nyingine M-Pesa inashika. Na ukishika hii side nyingine M-Pesa ishiki. Unaelewa?
So lazima ubadilishe mihela.
Lazima ubadilishe do kwa M-Pesa huku side nyingine. Sasa tukashika badilisha do. Tulikuwa tunaipima mabola. Mfuko imejaa.
Yeah. Naambia uko na
Uko na ngapi mwanangu?
na ganji mingi unaona guy.
Ai. Hey bana.
Uko na milioni.
Hey bana. Sasa tukiingia hivyo kwa hoteli.
Ni milioni.
Tukiingia hivyo kwa hoteli tukachukua, ilikuwa $4, tukaingia. Ilikuwa tu hoteli fiti bado.
Tukapati bado kwa Baesa.
Kwa pesa fulani.
Alafu ma chips before Baesa ma chips.
Ma chips.
Zinaitwaje?
Ilikuwa chips mayai.
Chips mayai. Hizo ni kama mapizza za TZ.
Macha chips mapizza. Alafu unashiba bro.
Tulikuwa tunadai.
Lishiba. Ilishiba sana hadi tulikunywa konyagi mzinga na bado kunywa konyagi ingine three quarter.
Manze na mi tumbo bedhe ndo ilikuwa imenikazia.
Ilikuwa na msokota. Manze, lakini tangu tume back charcoal. Hebu wapie
Activated charcoal bedhe, acha niwapatie free nini?
pre advert ama yeah.
Free advert manze.
Advert.
Watu wangu ka uko na shida ya tumbo, tafuta dawa inaitwa activated charcoal.
You know what I'm saying? Hiyo
Hata kama uko na ulcers, uko na whatever, bacteria infection na hizo vitu za tumbo, tafuta activated charcoal itakusaidia.
yeah. Activate charcoal inaweza kusaidia mbaya sana.
Drink it every morning before you have anything.
Inasaidia sana sana sana.
Mix it with cold water ama warm, piga hivyo flush kiuno. Make sure hiyo residue yote ya charcoal umemeza yote. Itakusaidia sana. Yeah man.
Sasa kitu ingine nilidiscover TZ manze, wa try to con. Wa try kuni con view mashiringi.
Wakiona Mkenya wanaonanga, huyu ni mhela, mhela.
Miera. Bana alikuwa try ule kuna itafanya kwa piga hesabu. Shilingi 185,000 kumana.
Bana walifanya hadi hatukupiga nini ya kitimoto. Unasikia saa kitimoto, kama mnajua kitimoto ni nini?
Kitimoto ni ubomoto.
Kitimoto ni nguruwe. Ni nguruwe.
Nguru. Nasikia mbona watu wana kitimoto?
Ndo Waislamu wasijue.
Hakumana zake hawa watu. Wasla. Lakini Islamu wengi wanakula kitimoto.
Sasa wakienda hivyo wanasema kitimoto. Sasa hiyo ndo secret name, yani ndo msee asijue ati naitisha nguruwe.
Oh, nem
Unaona anaona kona uko na kanzu ati unasema patie nguruwe, unaona ni disrespect.
This sasa nataka kitimoto.
Ama tukisema hivyo tumewa snitch ama to BP part.
Ah. Ah.
Kakangu atulipo bana, lakini watu wa TZ wazuri, kwanza wanawake.
Kari kari TZ tubamba sana. Wanawake wakarimu.
Salale.
Nyi mademo Kenya ni wa vichwa ngumu. Vichwa ngumu nakwambia.
Bro, yafaa tutafute mabibi TZ bana.
Ah. Ah, mi semaje? Kufika TZ shilingi ngapi? Thao moja hiyo. Si nitoka hapa Namanga, Namanga.
1000 hiyo.
Alafu nijifanye nini? But kitu funny.
Bana, inafaa tu tuende TZ tutafute mabibi.
Alafu kitu funny watu relationship ya wase wa TZ na wa Kenya wako yani wako into me, wako tu wana vibe yani, wajuana. Ajina zetu. Alafu ukivuka tu boda hivi una manyumba huko ziko different.
Kwanza makeja bedhi inafaa tu review story ya makeja. Makeja za TZ ziko na high roof.
High roof kuliko hata nyumba hadi baridi kuja na inaichota.
Mabati ni refu. Nika story ingine ya building.
Mimi nilikuwa chiketa baridi kuja na ichota hiyo, inaweza chota hiyo nini? Hiyo keja. Juu keja ni kubwa hata kuliko roof.
Manze, tulikuwa tunateta juu ya Kikuyu infrastructure, lakini TZ infrastructure is ridiculous manze.
Ilikuwa waza. Juu Manze, alafu roof high.
Keja iko na roof Nika story ingine ya Kenya.
Ati, lakini baridi huko iko kali. Alafu apiga ile baridi ingine la mwa Kenya inazunguka hivi. Umoja wa baridi. Hiyo baridi zunguka hivi.
Kwanza inakwanga hadi tukiwa watu kuna kwanga na matornado bro.
Matornado.
Lakini like Africa bro, nakwambia tunashukuru Mungu hatuna hizo ma natural disasters.
Earthquake,
Bro, natural disasters on zinakwanga crazy, bro.
Kalichiki juzi uchikiwe ita ilikuwa Bangkok kama ilikuwa ngapi?
Mm.
Ulichikiwe juu ilitingishwa hiyo mana sijui mana something manaya sijui nimesahau jina lakini nita post hapo hivi.
Earthquake. Mm. Mm.
Buda, manyumba zilikuwa tingika, bro.
Nika Tokyo fulani, kuna video pia fulani za Tokyo, Japan. Yaani shukuru Mungu, bro.
Sasa nilikuwa chiki msee mwingine kwa swimo. Alikuwa swimo ako ameenda vacation na demu yake.
Simu inatingishwa.
Swimo inatingishwa. Pu pu.
Na ni infinity pool, ile infinity pool yenye iko at the edge.
So chiki hiyo kitu iko alafu iko juu rooftop.
Iko at the edge hapo hivyo mwisho.
Manze.
The infinity pool. Maybe then takanga, bro.
Huh.
Jumu yangu nijenge ka keja yenye iko na infinity pool pale Ngong pale unacheki.
Infinity. Oh, lakini alafu
Infinity pool yenye unaona tu kwa valley yani.
iko valley.
You have a beautiful view yani.
Alafu by the umechiki Ngong, by the Ngong inakaa Ngong inakaa kama Hollywood.
Wewe ndio ulikuwa unaniambia
Nikushow manzi kwa kina Kali.
Ngong itakuwa
Au kina Kali. Ah, you know Hollywood na come, bro.
Hollywood Hills, huh?
Who, hey bro, ina come through, my nigga, bro.
Ngong is a beautiful place, manze.
You know kitu Hollywood na come, my nigga. You know ilikuwa chiki kwa valley hivi makeja zime alafu kama ati kama unajua kuna mamiti mingi.
Mm.
Sasa vile kuna miti mingi, sina bidi unatoa keja yako, bro.
Mm. Nature. Unainua.
Unainua kuliko miti, my nigga. Uonekane on the map. Sasa kina Kalia na pressure, umeelewa? Lakini Kalia limechukua shamba huko juu.
Kalia alichapa yake ngapi?
Kalia alikuwa huko chini chini, alikuwa huko chini chini, si ako hill.
3 stories ama ni 4 stories? Mm. Mm.
Ngoja fika huko maligi za hill. Ngoja tu kuingia hill unapolipa pesa ngapi?
Mm. Mm.
Sasa hii kuingia pale Ngong Hill unafaa ulipe pesa kadhaa.
Si mchezo, kuna gatekeeping already.
Juu na Compton. Na Compton unachikilia unachiki umekaa na bike kwa juu, umekaa na bike kwa juu, alafu unaangalia Nairobi City.
Hollywood Hills, inaitwa Beverly Hills. Mm.
Ndio maana sasa tunakutoa hiyo kitu. Nairobi City. Yo, kama una live to the view of Nairobi City, you know what I'm saying, my niggas. Hebu tupigie picha hapo hivyo tu.
Vijana to strive hard tufike huko hivyo. But otherwise trip yetu ya TZ ilikuwa so swift, so fine.
Ilikuwa fit. Lakini mimi
Unachiki mashanga, hii shanga kwanza nasikia tu na flex nayo juu. Niliuzia na madha fulani, mcheck out hiyo episode iko hapo hivyo kwa Chochena Songs.
hata ndio no episode na kama na next na kama.
Hatari, hatari, tukashika mashanga nini nini. Alafu bro, landscape ya huko bro, ulikuwa unaona ma hills.
Sasa nakwambiaje, landscape huko sasa inaanzia Ngong.
God damn.
Sulionyesha Ngong, tulianzia Ngong, sasa nakupigia hiyo story, nakupigia hiyo story.
Inaanzia Ngong eh.
Wewe nika short.
Pole kaka bana.
Oh, nikati short.
Tuambie bana kaka.
Tulipitia nyuma ya Ngong Hills ama tukipitia Ngong Hills nyuma Ngong Hills.
Ah, ilikuwa kali bana.
Tukapitia nyuma Ngong Hills, tukaingia Kajiado, tukatokea Namanga sasa hapo hivyo. Namanga ni kwa Maza.
Ma hills yani
Ma hills kwa on top basa. Kwanza ukiingia kwanza kuna difference ya hills za nini za TZ na za Kenya zilikuwa different mbaya sana.
beautiful place bro. Za Kenya.
Zilikuwa different. Juu ma hills za huko zilikuwa kali, Mike.
Bro, zilikuwa zinakaa hadi tulikuwa tuna mistake every hill for Mount Kilimanjaro.
Kilimanjaro, my nigga. Juu kila hill nachachisha.
Kila hill inakaa tu
Mount Kilimanjaro.
damn.
Kilimanjaro.
Kilimanjaro, Kilimanjaro, Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Kilimanjaro. Ai. Kama unajua ngoma, acha tu.
Ah, PC, by the PC niliona kwa Kenya.
PC.
Anaitwanga PC mwenye limbe ngoma.
Hata tusingie kwa PC juu kuna PC bado tunafaa tuongelee wa TZ bado. Tunafaa tusiongelee ti wakina PC.
Ah, TZ twaga.
Wewe kama ndio buy tickets ya PC, buy ticket ya PC, uelewa?
Bro, lakini bro, ulichiki mamat za huko hivyo vile zilikuwa zinakaa.
Mimi nakumbuka Buda, wasio Kenya tuna matkali kali. Tuna matkali kali.
Bro, mi acha nikwambie, ushaiona mamat za India?
Hata usibonge, bro.
Kwani siku kutumia hizo mareels wewe?
Ulitumia hizo varies pale kwa cheki.
Zinagorana nika
Onyo kwa onyo.
skin to skin, bro.
Unyo kwa unyo. Ebu tunafaa tutafute hizo
Wa zinagorana alafu nika hiyo ndo noma, alafu pia makanjo huko anapenda kuzigonga.
kuzigonga. Hadi sisi tumekuja Kenya, makanjo ya Kenya pia napenda kuzipiga.
Lakini sasa nilikuwa na imagine ka magari ka hizo, unaona vile Wakenya mmezoea kupita nyuma ya gari, nyuma ya gari mbili. Usiwahi try hiyo shit, usiwahi try hiyo shit.
Inakusandwich.
Unakuwa sandwich, bro.
Kwanza pale hivyo Temple Road. Wasengo wamesandwichiwa pale.
Wa bedhe hapo Temple Road usiwahi try kupita katikati ya mamat mbili.
Kai. Usijaribu. Ai.
Juu madere wengine Hawatatumia ile driving skill ati wewe unaamsha gari kama imeenda.
Wakujuangi nyuma.
Mwingine ataamsha gari irudi nyuma ndio iende.
Bana. Bana iende. Alafu unajua upanga hesabu, gari iko nyuma yako, ati unajiambiaje?
Usiwahi kupita katikati ya mamat mbili.
Hapo kwanza hapo Temple Road, wasi wanapita hapo Temple Road ni kunoma. Kuumika, risky.
Risky, risky man, risky.
Risky, risky, your body risky.
So ulichiki pia mamat za TZ vile zinakaa.
Eh, lakini matizo zingine tumebeat. Matizo ndo kali kali.
Eh, si zenyewe.
Matizo ndo kali kali. Chukua lapi bro, usistress sana bro. Washow MacBook yako.
Na swing sana. MacBook nini HP ya mastude bana, hii ingine.
Umeandika na kanyaga tu. Hii HP yake tumia hapo chini ya maji, ikanyaga chini ya maji.
Mimi kitu lazima niongelee ni how beautiful women
Give me the titles. Oh, in TZ.
in TZ are, man.
Are we?
Bro, kati ya mademu wa TZ na Kenya wagani warembo?
Eh, mimi TZ mademu anakutii. Mademu anako una heshima.
Lakini jibu swali kwanza. Kuna hiyo heshima lakini wagani warembo kati ya wa TZ na wa Kenya?
Eh. Eh, what is ni warembo? Mi hata Mkenya kwambiaje, hata dem Kenya, chiki juzi Maria amesemaje, Maraya amesemaje?
Wameshinda wa Kenya?
Ati enyewe ati sikiza ati usikie alikuwa sema Maraya, hata ukisema dem yako Mkenya asemaje?
Lakini mademu wa TZ ni warembo.
Ati Nigeria men are hot. Hata Maraya sema hivyo, alikuchiki juzi amesema hivyo. Ati mimi ndio kurevenge nisemaje?
So nataka kurevenge.
Enyewe Kenyan boys are hot, lakini TZ ladies are hotter.
Women are beautiful. Mademu wa TZ ni extremely hot lakini mi naona mademu wa hawezi fikia mademu wa Kenya bado.
Mimi nilikuwa unajua watu TZ wana heshima. Mi nilikuwa club hivi. Nilikuwa club hivi.
Ni
Sikiza, acha nipige story bro. Mi nilikuwa club hivi. Bro, unacheki hoka. Na ni dem ameiva. Guess what? Anakuja kuniuza samosa. Anakuja kuniuzia samosa.
Nakumbuka kwanza huyo hoka alikuanga anafanana na crush wangu fulani yani.
Daddy ya. Wapi crush wako?
Simtaje, simtaje.
Wewe jamaa crush wako. Udem jamaa pila ma Black and melanin.
Ah, ah.
Dem gani huyo wasemaje?
Ah, lakini bana mademu wa TZ bana, big shout out to mademu wa TZ.
Eh, alafu mi tulibambika na shati zedi ni wakarimu. Mademu na heshima.
Sana. Alafu pia si mademu.
Sika Kenya. Wakenya, Makenya demu anakusha madharau. Lakini TZ wasema vipi mwanangu?
Heshima hadi kuna street fulani bro nilipita mapoko.
Wataka nini mwanangu?
Poko ananiita mpenzi wangu, honey.
Honey. Honey.
Honey niambie nitakupa.
Ukudinya poko wewe.
Ah, bro.
Wanitakana.
Ogopa magonjwa kaka.
So kupatia CD.
Ah! Ati honey anakuita honey mpenzi wangu, yani unataka style gani yani?
Honey. Honey.
Nikasema hawa wasee hawa.
Wataka sare gani?
Ah,
Lakini mademo ndio Wakenya wameboeka. Mademo wa Kenya pale ni wa River Road kwanza.
manze ni wa arrogant. Lakini napenda mademu wa Kenya manze.
Wa River Road, mapoko wa River Road ni arrogant sana ati unataka shot ya ngapi?
Unaniangalia, mbona unaniangalia angalia hivyo sana?
What is it? Nakwambia honey, honey, ati mpenzi wangu kuja hapa nikupe bani.
Unanunua ama ununui? Mpenzi wangu. Ah!
Honey.
Hadi unapiga hesabu. Ah!
Acha pesa ngapi?
Hizi ni hela kidogo.
Pesa milioni ngapi? Milioni ngapi? Ah, hapana pesa. Unasema kwa simu, unaangalia saa cash.
Unakumbuka, ah, huyu ni poko nanunua, acha nikimbie bana.
Hadi poka za kugoma za kugoma gonya kuzaje. Hebu nione ka uko na manyundo kwa rungu yako. Sasa je, ni TZ. Alafu bukla, unacheki bukla za TZ? Unafilaje?
Ama bukla, big shout out to tulifika hadi Arusha by the way.
Tulifikaje Arusha by the way?
Passport free, si ni waninja.
Passport free, si maninja manze. You can reach us nigga.
Lakini pia tulikuwa tumetense by the way.
Tulitest.
Juko Mama Samia ameshika ulinzi bana.
Umeshika alafu nasikia unachiki hataki mchezo.
Ameshika ulinzi, hataki mchezo bana.
Alafu nasikia mapolisi huko hataki hongo sasa.
Mama mtiaji yule.
Umeelewa?
Makarao huko hatuchukui hongo.
Ah, wachukui hongo.
Mi hadi sijui tulifikaje.
Tulifikaje? Lakini tulilada, sikia tulilala wapi? Arusha au
Arusha, lakini Arusha tulifanyiwa, lakini tulijibamba bado.
haya tukaingia
Manze, nini ingine TZ ili yani bro, mi yani TZ is a beautiful country man.
mimi chakula lakini sikufi chakula ilinibamba sana nilikuwa tu hiyo chips mayai.
Lakini hatuku get kuenjoy juu bado bedhe tuliibiwa.
Oh, kwenye food tulikuwa tunafuata hospital ya Arusha. Ah. Ni tubo sana.
Trip yetu ilikuwa cut short.
Lakini sasa sisi unajua kile kwambia wanaume wanafika klabu. Tuingie tu Arusha tunafika klabu. Tunauza which is the hottest club in this area?
Manze, this area, man.
Cause you're feeling like splashing money everywhere.
Tulikuwa tumejisikia wa Nigerians.
Sisikie, sasa akamwambia, msee alituambia, msee tulikuwa naye akatuambiaje, club ziko huku, ziko mbali kidogo, lakini itabidi kuna club ingine hapo hivi tukiingia tao.
God damn. Kali.
Inaitwa Picnic.
Inaitwa Picnic.
Hey, kwa klabu kitu nice na klabu, unachiki mike kitu nice na klabu, alafu imeweka mapicha zao old school.
Big shout out, big shout out to Picnic. Eh, my founders.
Wote mafounder, so hiyo ilikuwa nakaa hiyo.
Picnic. Ah, old school, man. Alafu my hostess, my nigga.
Ilikuwa mahostess. Hey, masketa skirt man.
Ooh, hao wanawake walikuwa wazuri.
Alafu wote unajua sijui light skin wana confuse yeye na ume. Wote ma light skin. But that is it, kila msee ni dark skin.
But TZ kila dem ni light skin. Wa?
Hakuna dark skin. Hakuna kina Onyango.
Hiyo ndio kitu nilimiss, manze.
Lakini pia I like Kenya berries. Kenyan
Kenya women are beautiful. The most beautiful women in Africa are Kenyan women, bro.
the best beautiful. Ai. Mimi nilikuwa nasema the most beautiful Kenya. Mimi nilikuwa nalipia Jack Sasi vile Maria alisema Maraya. Ati Tanzania hot, asi Tanzania, Nigeria.
But then Mariah ni thick. But anyway, continue.
So tumie hapo hivyo rambirambi zako hapo hivyo mwambie.
Si nimeithrow out hapo hivyo. Endelea, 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 Mr.
Alright. Mimi nilikuwa nasemaje?
Desperate.
The most hottest chicks chickwetas in this entire Africans. What do you see?
Tell me, Rasta.
I am seeing South Africans, man. The South Africans are small and slim, waisted, thick and skinny, thick and skinny.
You're putting South Africans at the first place.
You know that complication, compliment.
Wanaitwanga nini au
Hey, hebu right, find the right one.
wanaitwangaje, bro yangu alikuwa ananichapia huyu beshte yangu Trevor alikuwa ananichapia.
Find the right one. You find the right one.
Fuck.
Slim thick.
Jina ni Slim Thick. Slim Thick.
But the slim thick are winning outside there, my nigga.
Woo! Big shout out to all the slim thick fine ladies out there.
Bigger shout. Hey, to all the South Africa in the house, my nigga. We Kenyans love you.
Aye, women who make the world go round.
We Kenya love you. And what?
But the mademo nini wanafanananga na WTZ wanafanananga na wa South Africa.
What? What is it? Sasa tulikuwa tunasema hiyo TZ wa South Africa.
Wanawake yani ni wazuri, ma light skin yani.
Tudogo, tupoa. Ah, tumeoga.
Wanawake wameumbika yani.
Tumeoga.
Ah, endeni endeni Namanga, tafuteni pasipoti, ingieni Arusha.
Tumeoga. Twende na manga.
Ah, wanawake wazuri yani.
Twende na manga.
Lakini next episode tuwalete wapi?
Wapi?
Uganda bana, mwanamke anakupigia goti yani bana kaka.
Ah, sasa lakini wewe una believe kuna nini hivyo Uganda hivyo una believe hivyo vile tumechochwa?
Ah, si feel ka ni ati hiyo ni ati mwanamke ni ile tu subservience yao imefika level fulani.
Ah, ni big deal. Ah,
Si feel ati ni kama ni ati inabamba. Obviously ibambi ati dem anakupigia magoti.
inabamba. Lakini inabamba. I mean inabamba.
Una feel inabamba?
Mimi Slay Queen, mimi nimeshinda pikia Slay Queen kila time.
Ah, pigia magoti.
Ah, Slay Queen anataka tupige magoti.
Eh.
Baby, this food is disgusting.
Sikuli.
Sikuli.
Anarumba.
Ai my nigga.
Unajua kurumba ni kufanya nini? Kurumba ni ku
Cut ile kwa
I won't eat this shit. Hey, yeah, my niggas, we been through a lot of shit, man.
who are you? Maniga tuna simp huku nje. Unajua maniga huyu aliconfess.
Una sim mi si Simpsons by the way.
Ah, are you single?
Msendo Simpsons.
But tell all the bitches outside there if you're single or yeah, take it, my nigga.
I'm single.
Didn't
I'm single again.
didn't
Alafu kuna ile ya lava lava ya single ilikuwa inaitwaje?
na enjoy. Nipo single. Alafu hizo matize ngoma za TZ tulikuwa tunazicram.
Manze.
Kai, you niggas are proud of yourself. Manze, alafu ilikuwa zile za these niggas are proud of themselves.
Yes, wanajipenda.
Football, hata tambui Manchester ama Man City, hata ma Real Madrid, asema Simba, Yanga, Azam.
Simba Yanga.
Wai wa wa wa.
Wote ni hivyo. By the way, Kenyans inafaa tuko hivyo.
Hey. Manze.
Tusiglorify hizi ma
Ma team za ujinga manze.
Support our own fucking stuff.
Oh shit man.
Charity begins at home.
At home man.
Man, manze.
Manze ulikuwa unapenda Simba, Yanga, ati Manchester United. Unasema timu gani? Hiyo timu gani hiyo?
Timu gani hiyo kaka, uongelea nini?
Mimi Kiswahili alafu kumsomesha, kusomesha, kusomesha, wasomesha nakwambia.
Ah, sikuelewi. Sikuelewi.
Walikuwa
Lakini kwa madrinks zilikuwa cheap bana, tulichafu. Ukitaka Wakenya najua unapenda. Wakenya ni walevi.
Wakenya walikuwa wengi, Wakenya walikuwa wengi pale hivyo. Ukumbuke ile Kenya fulani tulikuwa dance, tuna dance hivi, tuna dance tu.
Bro.
Tunamuuliza, wewe ni Mkenya?
Wa TZ hawajui kupati.
Wajui kupati. Wamechill. MTZ anakuja club anakunywa, anakula tu maji na kuku.
Kukula. Kukula. Anakuja kukula.
Alafu bia moja moja, moja moja moja.
Alafu kitu ingine mabia TZ unaona vile si tumezoea mabia ni zinakwanga one what?
One inakuwa 300 ml, ile soda ya 300 ml, 350, 350 ml.
Kama bia 350. TZ wako na 250.
Bana, si 500 ml.
Bia ndogo ya bia zenye tumezoea. Yaani wa wenyewe wa Kenya tulirealize si wa Kenya ni walevi.
Bana, sisi tulikuwa tumekuja tumeshikilia maGuinness.
Tupunguze pombe wa Kenya, wa Kenya wenzangu.
Usikii mike tulikuwa tumeshikilia tu. Usikii tumeshikilia maGuinness, tumeshikilia maGuinness hivi tunasemaje? Hizi maGuinness.
Na ni cheap Guinness ni wanchwani bukla bia.
Wewe sikiza bro, wanchwani tumeshikilia maGuinness ka sita sita hapo hivyo.
Sita.
Watu wanashtuka wanasema, "Wa, wakunywa pombe mingi.
Lakini pia bana pia ulikuwanga
Wakunywa pombe mingi sana wewe."
na isitoshe tukaongezea nini?
Konyagi.
Konyagi.
Konyagi kuna klabu ziko klabu klabu.
But the club za TZ wanauza makuota.
Kota.
Makuota. Wakenya wenzangu.
Wazee wa Kenya kwanza nakwambia.
Vile mmezoea kunywa makuota.
Alafu oja club ni pesa ngapi?
Club za TZ unaweza buy quarter ya Kenya.
200 shillings. 200 shillings. Yo saying 200 shillings.
Ukiona tuso uko na kuota yako safi ya konyagi bukla.
Safi.
Yaani ilikuwa crazy.
Wazee ilikuwa crazy.
Lakini wa TZ wale kaka. Wakenya si tupunguze.
Bana, mi nilikuwa semaje? Tumia club hivi. Tunaona msee anakunywa tu drink ya 250 ml ama 300.
Acha hata hiyo 250. Soda, msi anakula, anakuja club anaingia anakula, anakunywa soda, alafu anatoka.
Anakunywa soda. Na DJ ameroga watu wako zile za why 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 why.
Lakini hakuwa anaroga, ilikuwa madoba za TZ za ufala ufala.
Oye aliel sana lakini mimi nilisa ile ngoma Hamsa mia shuka dandia yes Hamsa mia dance ba maka kajua Kenya
Alikuwa anacheza doba za Kenya tuna dance. Mahostess wote wa hiyo bukla walikuwanga tu wamezunguka table yetu.
bada some hostess
Na tukawachapa na madrink.
kai mi wacha kwambie Kenya meza genuine tusabe dem drink lakini tuwezi mkata.
Si lazima venye dem ndo spoil, si ndio?
Sio mkata. Bana si lazima
Wanaume hapo hivyo nje.
Oda katanga lazima dem ati dem akate drink yako na umdinye.
Men are generous beings.
Kwani wewe ni nani wewe?
Men are generous beings by the way. Si lazima. By kuna wanaume wengi huko hivyo wana dish out cash na si ati wanakula.
Wanakula.
Nimerealize ni wengi. Madem mabeshi zangu wengi wananiambianga, msee sijui kama wananienjoyingi.
Eh. Wanakujaje?
Msee ananipeanga tu do.
Eh.
Lakini bado hajanidishi.
Mi mademu wengi wamedishiwa sana. Wamedishiwa sana juu ya story.
Wewe unakuanga chocha.
Oje dem kama crushia, ka dem amecrushia atakuwa mimi mcrushia, atakwambiaje? Mi nakatinga na vijana wengi lakini mi nalenganga tu.
Mi sijaimpea lakini ananipeanga tu do. But then nakuanga ukweli.
Nigga sasa hiyo uko into her pants my nigga. Toa.
Uko ndani umelambula hiyo.
Isrado. Shoto tu nani atokeaje ile msee.
Madocho, madocho.
Badocho man. Yo saying.
Bana.
Bada.
Unalambula msee.
Unalambula Isrado.
Lakini wanaume wengi huko hivi usimp yani.
Walambula.
Unafeel mwanaume anafaa kusimp?
Oje mwanaume. Mwanaume unajua fika part mwanaume these bitches ain't into our feelings my nigga. Wako kwa feelings zetu wajue tunafilaje.
Hawatujali yani, hawatujali in short. Sio nataka kusema.
Hatujali short. So sisi maniga sisi tunafaa tujibambe tuji. Men's out night, unaelewa?
Tujijali bro, tujijali. Juu mademu wengi wafanya tuna fall into depression.
Tujimind yani. Bedhe juu wanaume nimerealize siku hizi wanaume wengi you strive so hard kufurahisha wanawake.
Wanawake.
Ama kufurahisha njonga yako, which ni kufurahisha mwanamke.
Kwanza mwanaume kwa njia akiwa na nyege atamwaga yani, atamwaga kwa matope ama
Hiyo unaingia tu na hustle. Mwaga kwa matope ndo ujue. Ai, yenyewe siku idha. Unajua hiyo post nut clarity yani ukimwaga, ukishamwaga ndo unajuanga. Mimi sikuwa napenda udem vile nilikuwanga nimeimagine nimemind yani.
yes. Speaking of that bro, sijui kama umejua hii story ya Bible.
Sijui kama tutabip maneno.
Hii story ya Bible inakuanga hivi.
Bro, usiku.
Na explain tu. Unajua hii story ya Bible inakuanga hivi. Kama hiyo nini lamba, hiyo nyoka. Hiyo nyoka yako. Unajua nyoka ile approach Eve ikamwambiaje? Kuna kitu tamu hapa hivi unafaa ulambe.
Na hii ilikuwa ni hatari, lakini sawa.
Sikiza. Sikiza nakwambia story.
Niambie kaka.
Hii kuna matunda unafaa ukule, lakini mume akataka
Skuli.
usikule. Nyoka isikatembeza ni Eve lap. Sikamdishi.
Ikaingia tu. Unajua nishaitumia video fulani ya msee akidishi nyoka.
Sikiza, acha nikwambie, sikiza, sikiza.
Ushaona video ya msee akidishi nyoka?
Unajua hiyo tunafunza in parable. Bible hujaelewa, Bible hujaelewa.
Before ingie kwa hiyo parable nakwambia ushaona hiyo video, nishaikutumia hiyo video niko sure.
Eh.
Nikipata video zote za kichizi na kutumianga.
Wazee, lakini
Nishaikutumia hiyo video ya msee akidishi nyoka.
akinichoka. Ilikuwa dem ama boy?
Boy bana.
Fuck.
Anadishi nyoka bana. Ako hivi.
Ilikuwa AI nini?
Aisa ilikuwa real kwa sababu hiyo video ilikuwa low quality.
Ilikuwa low quality. Sasa nakwambiaje? Sasa nakwambia story ya Eve, nakwambia bado.
Akiwa.
Bado huja translate hiyo nini parable.
Hiyo parable ya Eve. But hiyo stuff inakuanga conspiracy theory juu unafeel aje inakuangaje we according to your perspective hiyo parable inamaanishanga nini?
Eh, huja translate bado. Hiyo parable inamaanishaje? Unachikiaje? Vile Eve anamangwa. Unajua nyoka ni nyoka.
Na nani? Na nyoka ama na Adam?
Na nyoka kwanza inamshoaje? Yo, kuna tunda la katikati na ni tamu.
Acha nikuonyeshe utamu. Ni tamu. Na ni tamu.
Acha nikate katikati.
Kuma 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 ile.
Eh, katikati ya Edeni. Na kamonja. Na neka unajua dem azi atafeel ako in loved. Ako in love atafilaje? Yo bro.
Nyoka inamtembelea yani inamzungukia yani.
Ai. Eh, so dem boy akifucking dem ana fall in love sana.
But then dem unadinyanga dem anakuambia Kai, I love you.
Eh, I love you so much.
Hadi unashangaa Kai, kwani nime Kai.
Eh, nimefanya nini? Sasa you know, the same thing snake ilipita kwa dem. Dem akaenda akashow Adam, akamshow kamwambiaje? Yo, kuna kujaribu na wewe.
Kuna kitu nataka kujaribu nimeona uko na nyoka ndogo.
Kuna nyoka ndogo wewe. Nakwambia kuna nyoka ndogo. Na ni bado ni binadamu wewe. Unajua dem hawezi open. Dem ukifuck dem hawezi open eyes. Dem ata open eyes. Wewe ndio open eyes. Ndio maana nani alimwaga? Adam alimwaga kauza.
Aka realize wow.
Ni kuchi. Fuck.
Sikuwa nafaa kwa hivi.
Sifai kwa hivi mazee, nafaa nigue nguo. Mbona mtokeo time? Wewe unasini wewe kijana wewe.
Ni Simpsons.
Unasini. Speaking of that, mazee, sasa kubonga story mazee.
Sorry, sorry, sorry.
Ni sare si ndio? Ama ni aje mtu wangu?
Manze, alafu ulikuwa unanichapia kuhusu nini TZ? Nini TZ ilikubamba ingine?
Mimi kitu ni nice na matize madem polite, si kama slay queen wa Kenya. Hiyo ndio kitu imeni.
Odemio modest.
Demure. Modest, preserved.
Preserved.
Demure. That's the word, man. Yeah.
You can give her your whole world. By the way, naona kwanga issue yetu na wanaume. As long as mwanamke ako vile unataka utampatia everything. Unajua men are very genuine, si genuine yani generous human beings.
Lakini madem pia mmechonga sana ati I'll give you the whole world.
Generous human beings.
Wewe unaenda wapi wewe? Shamba yako utaenda wapi?
Ma, I'll give you the moon, the sunlight.
Wanaume huchosha sana.
Kesho
Wanaume Sana huko nje.
Mimi wanaume wananikatia ni wanaume wanachomea wanaume wenzao ndo wadinya made.
Ah, ulidinyiwa wewe. Jamaa alidinyiwa lakini alisema.
Hiyo ni tabia.
Ulidinyiwa.
Mi ndo nilidinyana lakini sidinyanangi na kuchomea mwana. Mi sitai nikitaka kudinya demu yako, sitakuchomea.
Utakozeza
Nitamkatia tu yani kaki man.
genuine.
Yeah.
I love your body.
Yeah, man. You look nice, man.
I cannot.
I want to get down with you, man. Damn, I give the whole world for you, man.
Lakini mimi kusema ukweli, mi
Hii si ati unachomea mwanaume mwenzako ati, hey, you know your guy is playing, he's cheating on you, he's doing this. He's fucking
sisikia. Sikiza, we kati ya mademu wa TZ na Kenya utachagua gani?
dilemma kidogo.
Dilema kidogo.
Mademu wa TZ ni the ideal wife. Nikitaka wife, kani wife natafuta demu wa TZ, lakini ka I'm looking for a good time, Kenyan women anytime.
Utaenda TZ nini? Ah.
Kenyan women know how to get down, they know how to party, they know how to
Basi wewe ataka alisheka nini? Ah, ataka alisheka nini lakini asemi.
Alicia Kanini pia ameweza, si ati nini.
Alisheka nini? Ananikusha kuzangu fulani. Anafanya kuzangu fulani.
Kuzoea.
Ah. Lakini sisema.
Sasa mgani? Kuzetu mgani wanafanya Alicia Kai usiseme hata oh, usiseme.
Acha niseme tu story. So, lakini sasa hajafika nini Uganda. Hajafika Uganda bado.
Uganda we coming, we there, we there.
Mm. We coming. To all the sexy girl, come by one by one.
Before hii mwaka ishe. Ai.
To all the sexy girls, come one by one.
Yeah. Anaitwaje ule mjamaa anaitwangaje ule alikuwa anasema amerudisha dread?
Nani yo?
Bobi Wine, big shout out to Bobi Wine.
Amesha dedi. Bobi Wine, oh, Bobi Wine manze ame sisi majezi tunakuja mi ndakuwa president wa Vihiga County, unasemaje?
Big shout out to Bobi Wine, shout out.
Natosha governor mastoshi.
Watosha mboga kaka, watosha mboga bana.
Atusha mboga.
Tuendelee kupush brandi.
Mtanivotia.
Big shout out to wase wa Vihiga County.
Mimi mita hapo Vihiga na legalize weed itembeange.
Y'all doing the most.
Na za legalize weed itembeange hapo hivyo Vihiga mzima. Na isikupa
Unajua alafu utakuwa party gani?
nitakuwa Roots and culture.
Roots.
By waga.
Unajua mimi nilivotia Roots.
Yaani mimi nilivotia Roots.
Walai.
Eh, nilivotia Roots wote.
Big shout out to Wajackoyah.
Lakini mi sisemi ni Roots. Hey, 65 votes, 65,000 votes.
Ah, walituibia.
Warasta wote.
Walituibia.
Tuibia.
Walituibia.
Ah, acha tuibie lakini next time
Ni sawa. Next time tusielewe watuibie watu wangu.
watu wangu.
Early in the morning.
In the morning.
Tupatane pale polling station.
Wapi hapo?
Kila msee na ma bundles zake. Yeah, manze, live hivi.
Performance.
Live for the whole day, man.
Yo, sasa tule trip yetu tu Arusha, unaweza fika Arusha ito passport bepro peko mjanja.
Choche na Sans, Choche na Sans.
Choche na sans, choche na sans.
Type out Choche na Sans.
You the words.
Yeah, that's the words. For the people in the diaspora, type out Choche na Sans.
Manze. Na sans.
We'll have subtitles out there translated for you so you can understand us. But anyway, we love you all, manze.
Manze.
We appreciate your support so far, manze. You guys have been down for us.
Yeah man.
230 something subscribers isn't nothing to joke with, manze.
Manze, sasa make sure tumefika 300. Mimi ikifika 300 nafika shabash. Wala nitaenda kila msee mmoja hiyo. Mko ngapi?
On the road to 303 300.
300. Na nachambua kila msee niangalie wako ngapi?
Manze, alafu pia tukifika 500 tupatiane outfit.
Ah. Ah, mimi na feel tupate na outfit kila msee.
Thao.
Ah, kila msee na feel tu tupate na outfit kila msee. Mimi na feel wasanii wote manze. Kila msee msanii anakuja podcast.
Kila hiyo ni obvious. Kila msanii ana kampod tunamdress.
Tumdress.
Tunampatia outfit manze. Kwanza ile outfit ya leo ni hatari, mtu wangu hata hajaonyesha.
Manze. Oje chiki. Oh, chikiaje?
Ah, amulike pamba, amulike bana.
Amerike pamba. Hebu niulize story ingine mtangu.
Alafu amulike pamba. Amulikishe kwanza, yes mama.
Ai.
Yako ni hatari, watajuaje? Yako ni ya kininja.
Akininja mwanangu.
Aonyeshe koti, aonyeshe koti.
Ya kudianyia mademu ya kuadinya mademu. Wajua ni sans yo leo. Man.
Bana, si hatari bana, hatari iko salama. Watu wa TZ, I will fall in love with your country, fall in love with your people, and we're coming back, man.
Tulifall in love na kwanza mahoteli mimi zilikuwa nyuma sana sana mahoteli za TZ.
We are coming back, we are coming back. Si Wakenya kama Wakenya, lakini Wakenya wamechemka.
Eh.
Wakenya tumechemka.
Wakija bado wachamka huko mtaani.
Wakenya wanachemka huko mtaani. Kwanza nilisikia madem sijui tutafanyaje.
Madem.
Madem wana madwa.
Ah, lakini piga bora mwadwa. Uchikile boy mbrasa limadwa ngong. Unajua feminist, si tunafaa tukuje na ba feminist, sijui ba feminist ama
Yani in short kumekuwa tu na mada. Yani wase wana madana ufala.
me feminist.
Na nilicheki documentary fulani inasemaje?
Eh,
Hizo mamada zinakuwa taking place na wase
eh,
wako na high status in the society, unacheki.
eh, eh,
Wana believe in ritualistic murders.
eh.
Ukimada msee younger than you, unachukua nyota yake, sijui unakrashiwa, inaundwa into the soap, inaundwa sabuni, mara inaundwa nini.
Cha hizo. Mimi nasikia story ingine. Mimi nasikia story ingine bado Phil ule Phil fulani ameproduce.
Kuna watu
Nilikuwa nachikia aje ati Phil director.
Phil director, big shout out, big shout out.
Shout out manze. Ame identify kitu fulani ati uko Busia ati unaweza dinya. Ukidinya virgin unaweza ponya ugonjwa wake wote. Kama unaishi 99 years unaweza ongeza tu 101 years.
Sasa ukiwa na ukimwi,
Ukidinya virgin unapona.
sasa utamwambukiza tu, si utamwambukiza tu ukimwi.
Utaambukiza ukimwi lakini sasa una believe hiyo shit ama
Kai. Wa, sasa hiyo wa
believe. Butula ilikuwa Butula sijui Busia.
Butula, unakumbuka kwanza Butula Boys walikuwa wanavaa pink. Shati za pink, unakumbuka hiyo chuo?
Walikuwa na kama magician.
Boys school mnavaa shati za pink.
Aje, hey buda.
Buda. Sasa huko ndo wana nini, wana believe your shit.
Ilikuwa nasikia Butula huko hivyo rep ma watu wadogo. Yaani kuna venye tu wanaua madem.
Shit.
Sa kuna hiyo vile fulani hata madem kadhaa ametumia kwa inbox wasemaje? Sijui hashtag sijui nini. Hashtag madem za hashtag. Lakini pia maboys si pia mtu acha kwambia maboys pia turumieni.
And hizo femicide, homicide zote manze. And hizo shit zote.
Turumieni, sisi tunateseka pia sisi tutakufa.
And femicide and homicide and femicide and homicide.
Tutakufa. Si pia sisi tutakufa, tutateseka huku nje yani elewa.
Manze, manze.
Sasa
No, our left, right and center bin siku hizi dunia imekuwa si yenyewe. Manze pale uko kuwa careful.
si yenyewe paluko.
Washa location yako at all times. Manze kwanza bro, location.
Lazima nikuashie.
Washa location yako ya simu at all times. Kama uko na wewe ni mtu wa iPhone, washa AirTag, inaitwanga AirTag ama ni nini?
Utanipata? Mi sina iPhone.
Manze, stay safe out here manze.
Uko na iPhone wewe?
Mimi niko na iPhone bana. Wewe bado uko Android bana.
Sutagototo. Miko Android.
Kaka brother huyu anateseka huyu.
Mi ni S25, S2095, S.
Ah! Upgrade bana.
Sasa nitaupgrade lakini una hivi ya nini ya Samsung na iPhone.
Upgrade, upgrade bro.
Unaona simu gani kali?
iPhone. Na feel iPhone ni kali in certain ways na pia Samsung ni kali in certain ways, unacheki.
In certain ways
Kwa sababu Android inakuanga convenient sana, convenient vitu fulani, kudownload manini nini nini.
bana unaenjoy kuenjoy, unaenjoy. Kwanza watu wa ma Samsung Pockets.
Unakumbuka pockets?
Hey, Pockets. Mimi nilikuwa simu nyingine before Pockets tokea, acha nikuonyeshe.
By the speaking of pockets,
Pockets, kulikuwa simu nyingine sijui imeenda wapi. Ndio hiyo kumana zake.
unajua
Waicheki. Baadaye hii simu wasa wanashtuka.
Chat GPT, chat
Unakumbusha mbali. Leo nimekuwa kwa duna fulani, hadi kitu fulani cha kuchekesha. Leo tu nimekuwa kwa gari fulani. Msini nipatia dona anifunyie hii simu. Ananiambia, "Wa hii simu ni mbali, hata usibonge bro."
Hii simu ni classic. Hebu waonyeshe tena.
Mimi kila naonyesha. Ni klasi Samsung.
Chat 22 inaitwa chat what?
20 hapo 2022.
Karibu niseme GBTQ.
Tumepiga selfie nao. Hebu onyesha selfie.
Hadi inafaa wachapie. Tuweke hiyo selfie, acha tuweke hiyo selfie hapo hivyo.
Ah, ndio hapo chini. Nimewapigia. Manze, but this simu zimeevolve.
But matenje zimeevolve man.
Sijui kama umejiona from 20 2025 hapo hivyo 2005.
Saizi kila simu ni touch bro.
Just screen man.
Unakumbuka first touch screen ilikuwanga gani?
Mimi nilichizi na first touch screen yangu mbaya.
Mimi nakumbuka Ideos ndio ilikuwa first touch, masimu za kwanza touch screen. Ideos.
Audios.
Unakumbuka Ideos?
Ah, mimi nakumbuka Ideos mbaya sana. Ideos ilikuwa tesa.
Msee alikuwa na Ideos alikuwa ameuza uoga.
Manze, mimi nilikuwa nakumbuka kwa Duos, Duos.
Duos.
Duos hapo 2012.
Spi isi Duos.
Hii si Duos, hii Duos, by the Duos.
Ni Duos.
Ah, Samsung Duos.
Duos.
Sasa kwa touch screen.
Alafu kulikuwa na Ideos.
Na Pocket.
Pocket hapo 2014.
Ah, Samsung Pocket.
Ukipiga selfie hivi alafu edit.
Samsung Pocket. Kwanza hii ndio zilikuwanga za kwanza za kuwa na WhatsApp.
Wazee kwa WhatsApp.
Ilikuwa ukiona simu iko na WhatsApp yani big deal, bro.
Ni big deal. Ah, yeah.
Shit.
Ah, oh, wacha ana usiende mbele sana.
Yeah.
Ukiwa flap, na flap hivi simu. Na flap watu 10. Yori yori. Yo. Waptrick. Kwanza kulikuwa na watu wa Wapred. Wapred. Wapred tulikuwa tunafika tuwatambui.
Waptrick.
Wapred.
Red wap.
Red wap. Yo msee.
Nipe hiyo tano.
Kule 10.
Aya, aya, aya.
Wa Red wap. Kwani wasalipo Red wap tubidi.
Alafu Tubidi.
Acha tubidi.
Tubidi ni kali.
Sasa tuko Y3 met.
White mate.
Y2 met.
White mate pia nayo siku hizi imeanza kubich bana.
Manze wadai mascammers.
Lakini African Seed tunapiga piracy bana.
Tumetoka mbali sana kweli lakini
Piga piracy, unakumbuka enzi za piracy kwa CDs?
manze ma CD. Manze tuki ma CD, tuna exchange ma CD hadi unipatie CD yako umewatch.
Manze, kwa ma movies bana na kupea yangu.
Umewatch msesene hatari.
Ah, before hata ma CDs bro, tuingilie nini ma video.
Convert. Hizi matep. Matep, matep.
Tuingilie ma video bro.
Mimi nilikuwa na watch movie. Na bado kulikuwa na mi by the way nimewatch hadi movie design. Wasoko upgraded design. Hadi kuna DJ anatangaza hapo mbele.
MC.
MC.
Unakaa DJ Afro. DJ anatangaza hapo.
Sa hizo mimi nakunga West Side, mimi nakunga West Side, Western. Wewe ni Eastern. Mnajibia tu Nairobi lakini wewe ni West Side.
Mi ni West Side msee, msee wa West msee.
Mimi ni West Side, bro.
Kwanza mi niko Deep West, unasema nini?
Niko deep. Mimi ni Western nigga.
Mi ndo niko Deep West.
Mluya, wale wote ni West Side.
Mm.
So chikiaje?
Mm.
Liko mshoaje?
Vile mavideos nini nini, mavideo, hizo maenzi za mavideo.
Oh, video wezi.
Coach mamovie kwa manze
Tulikuwa lipa 3 bob. Alafu msee alikuwa anapenda kuwekelea sema mangoto.
eh, wewe umelipia movie moja wewe.
Pa pa, kama hujalipia unalipwa mangoto. Unapigwa.
Change bana, toka hapo hivi.
Mangoto. Alafu mi yangu ilikuwa upgraded design, unaona DJ anatangaza live. Yeah. Sasa mimi kuna time nimeenda kwa video na watch movie.
Mm.
Alafu nasikia DJ anasemaje? Nidao kidogo. Nidao kidogo, ngoja kidogo. Sasa naongea na msee fulani hapo sasa. Kuangalia naangalia, kumbe DJ naongea na yeye kiasi kiasi anatangaza ako live.
Ako live.
Kwa weka Rwanda.
Ulikuwa
Alikuwa anasema big shout out to Weka manze.
big shout out.
Weka uko na kwa mangoto ngoja lipia video. Ilikuwa 3 bob. Kwanza kulipia 5 bob ni muda mbili. Safi.
Eh,
Alafu iko after time unaosha pono kwa
ba kana mataifa mangwati ya kina nani guy.
ilikuwa saba usiku mzee.
We.
Unaamka mabro wetu wa kwa mangwati millennials.
Mm.
Walikuwa
Ma millennials by the tuliona mangwati. First time yako kuwatch ngwati hebu.
ilikuwa
Unakumbuka first time yako kuwatch ngwati bro?
mimi nakumbuka tulikuwa class 8, tulikuwa si wote okay Tevo 8 boys na mangwati ilikuwa kulikuwa na video fulani hapo hivyo.
Oh,
Alikuwa alafu alikuwa amerekoda.
vida sijui nani alikam na hiyo CD. Ah, ah.
Alikuwa amerekoda nini yake.
Oh, ule boys wetu fulani.
Ule boy fulani.
Tukawatch ngwati yake.
Manze, tulikuwa Tevo naye alikuwa alafu Tevo alikuwa anakuja, alafu Tevo mkichungua hivi alafu mangwati zingine mingi.
Alikuwa amejirecord na tenje. But na ilikuwa kitambo.
Kumbuka. Alikuwa anakuja hapo tu.
Alikuwa pedi.
Kuna ingine hapa hivi unapowatch. Na tuko Mayangi, mimi hiyo time ilikuwa liochungua for the first time.
God damn. Pia mimi manze, jo, wa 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 wa.
Chorea chorea ni wainika wasa.
Sherehe.
Wasa tuko Nairobi ari. Unaelewa?
Nairobi inadi. Nairobi bedhe ni different sana from Tanzania. Yani wa
Tanzania. Sisi tumechanuka. Tuko all way on top, man nigga.
Watanzania unalamba rasa prezo design yenye si ya Kenya tulambi rasa.
Rasa Prezo.
Hatutambui but anyway.
Manze, tunafaa tubonge tu sote zingine za Tanzania moto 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 moto.
Lakini though tulikuwa cut short, tulikuwa tuwarekodie very many things.
Vita mob sana.
Hatuku get kwa rekodia, lakini hata acha nisiseme vitu hatuku get kwa rekodia juu.
Lakini mnafaa muwatch vitu tulirekodia.
Endeni muwatch tu, endeni muwatch vitu tuliorekodia na
Au ni aje?
Lakini
Salute to all the guys manze who are watching in this house, man.
we love you, man. Lots of love, man.
We love you, man.
Lots of love from fans in the diaspora. Lots of love from fans in Eastern, South, Central and West and whatever Africa.
Yeah, man. Manze, make sure umesubscribe manze, juu vitu ni moto moto. Tunapiga ma review ya tuko on the ground.
We there. We there. We there.
Tuko wapi?
We there.
Kama tuko Bongo.